Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho mtu anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ndiko kipindi ambacho kinatumika kutengeneza msingi wa kuweza kuwa na ndoa iliyo bora. Sasa yako mambo matano ambayo nitakwambia hapa, ambao ukiyafuata yanaweza katengeneza kesho yako ikawa nzuri na kesho yako ikawa yenye ushindi zaidi ya kuweza kumpata mke aliye sahihi ama mke aliye bora ama mme aliye bora zaidi. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unapotafuta mke wa kuoa ama mme wa kuolewa naye, hakikisha kwamba awe basi anamcha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia sana sana sana, kwa sababu unapopata mtu ambaye ana hofu na Mungu, hakika hawezi kukuumiza moyo wako, hawezi kukuumiza moyo wako, hawezi kukusaliti, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye atakusamini, kwa sababu pia ndani yake kutakuwa kuna upendo wa kimungu ambao umejengeka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha kwamba huyo ambao unataka kuolewa naye ama huyo ambao unataka kumwoa, hakikisha basi awe na bidii ya kazi, kwa sababu pia maisha ya ndoa ni maisha ambayo mtu unatakiwa uweze kushughulika sana kuhakikisha kwamba unapata kipato cha kuweza kujikimu kwenye familia yako. Kwa hiyo ukiolewa na mtu ambaye ni mzembe, si mchapakazi, hakika hakika ndoa yenu itakuwa yenye majuto, kwa sababu ndoa ni uwajibikaji. Ndoa si tu tendo la ndoa, lakini kuna majibu ambayo mwanaume unatakiwa uweze kuyatoa kwa ajili ya kuweza kuitunza familia yako. Lakini pia hakikisha hata kwako wewe dada unakuwa ni mtu mwenye bidii ya kazi, kwa sababu pia itakuwa ni vema zaidi ama ni bora zaidi kama wanandoa mtaishi kwa kuweza kusaidizana. Inawezekana wote mkawa ni wafanyakazi, kwa hiyo kama utakuwa na juhudi, pengine umeajiriwa, basi ukajikuta kwamba unapata promotion kutokana na juhudi yako ya kazi. Lakini pia inawezekana mkawa hamjaajiriwa baada ya kuwa mmeingia katika maisha yenu ya ndoa, basi mkatengeneza mfumo wa kuweza kufanya biashara ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kuwa na maisha yaliyo bora, maisha yenye ushindi, maisha ambayo yatakuwa na ufanisi zaidi. Lakini nje na hapo, ukipata mtu ambaye ni mvivu, mtu ambaye hana juhudi ya kazi, hakika maisha kwenu yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinakuja bila kuweza kukifanyia kazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba huyo ambaye uliye naye unamchunguza, je, ana juhudi ya kazi? Ukiwa naye huyu mtaweza kufikia pale ambapo wewe unatamani, kwa sababu kila mmoja unakuwa na ndoto. Mwanaume ana ndoto, lakini pia mwanamke ana ndoto kwamba pengine nitapokuwa kwenye ndoa yangu natamani 1 2 3 kwenye maisha yangu yaweze kutokea. Kwa hiyo bila kuwa na juhudi ni ngumu sana kuweza kuyaona haya mambo yakitokea. Jambo la tatu, awe ni mwenye uwezo wa kujitawala. Yanahakikisha kwamba huyo mtu ambaye unataka umoe, huyo mtu ambaye unataka uolewe naye, huyo mtu ambaye unataka wewe umoe, ama huyo mtu ambaye unataka wewe akuoe, awe basi na uwezo wa kujitawala. Kwa tunazungumza kwamba awe na uwezo wa kujitawala, ndoa nyingi zimejikuta kwamba zinaharibika kwa sababu ya kujikuta kwamba aidha mwanaume hana uwezo wa kujitawala. Yani hana uwezo wa kuweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Mtu anaweza kukuta kwamba ameoa, ana mke wake, lakini pengine hata anapotaka kununua kiwanja mpaka aende aulize wazazi. Yani mambo ya msingi ambayo yeye anatakiwa afanye maamuzi na mwenzi wake, basi anakuwa hana uwezo mpaka aulize watu wengine, kuhakikisha kwamba huyo mtu anakuwa na uwezo wa kujitawala. Ni mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi yeye mwenyewe pasipo kuweza kuangalia upande mwingine ama upande wa pili, kwa sababu pia maisha ya ndoa ni maisha ambayo ni wawili. Of course, kwanza yanaanza ni watu wawili ambao wanakutana na kuweza kufanya maamuzi ya kwamba basi sisi tuweze kuishi kama mke na mume. No, mke na mume, kuhakikisha kwamba anakuwa na uwezo wa kujitawala. Sisemi ni vibaya kushirikisha wazazi. Yako mambo ambayo tunaweza kushirikisha wazazi, yako mambo ambayo mnaweza mkashirikisha jamii yenu ambayo imewazunguka, marafiki, majirani, lakini pia yako mambo ambayo ni nyinyi wawili mtaweza kuyafanyia uamuzi. Kwa hiyo hakikisha kwamba huyu mtu awe na uwezo wa kujitawala, awe na uwezo wa kufanya maamuzi mwenyewe, awe na uwezo wa kujisimamia, asiwe ni mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kujisimamia. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya tatu, kwamba kisha kwamba mtu ambaye anakuoa, mtu ambaye anataka kuoa wewe, mtu ambaye anataka Mtu ambaye unataka uoe wewe kijana wa kiume, hakikisha kwamba ana uwezo kujitawala. Kwa sababu nini? Unajua kama hauna uwezo wa kujitawala, inawezekana kabisa ukachaguliwa hata mwanamke. Kwa sababu hauna uwezo. Kwa unaambiwa oa mtu fulani. Lakini kumbuka kwamba maisha ya ndoa ni maisha ambayo ni ya watu wawili. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kujitawala, uwe na uwezo wa kufanya maamuzi mwenyewe, kwa sababu ukifanyiwa maamuzi, kumbuka huko ndani inaweza ikakuja ikakuletea shida sana. Kwa sababu pia inawezekana ikawa ni sehemu ya kusema kwamba pengine hata kwanza nilikuwa sikuhitaji kukuoa, nilikuwa sitaki kuolewa na wewe, walinilazimisha tu. Lakini unapokuwa na uwezo wa kujitawala, hata kama watu wengine wataingilia kukufanyia maamuzi, utajisimamia mwenyewe kwa sababu ya ule uwezo ambao ndani yako unakuwepo, ule uwezo wa kujitawala. Jambo la nne, awe ni mvumilivu. Jambo la nne, hakikisha kwamba huyo mtu ambaye unataka kuolewa naye, unataka kufunga naye pingu za maisha, unataka ndio awe mtu wako wa karibu, unataka ndio awe sehemu ya maisha yako, awe na uvumilivu. Maisha ujue yana changamoto nyingi. Sometimes kuna hali ya kucheka, sometimes kuna hali ya majonzi. Maisha hubadilika. Kwa hiyo pasipokuwa na uvumilivu, huyo mtu usipomchunguza kwamba huyu mtu je, ana uvumilivu, ana hali ya kuweza kustahimili mambo, inaweza ikakupa shida. Kwa sababu pia tumeona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu tu hawa wanandoa wamekosa, mmoja wapo pengine amekosa uvumilivu. Kuna wakati pengine mnaweza mkaanza maisha yako vizuri kabisa, maisha yako vizuri, kazi zinaenda vizuri, pengine ni miradi inakwenda vizuri kabisa, hakuna shida yote. Lakini kuna wakati inatokea changamoto ya kiuchumi. Changamoto ya kiuchumi inaweza ikatokea kwa sababu pengine huyo ambaye umemwoa ama huyo ambaye umeamua kuolewa naye alifuata tu pengine vile ulivyo, yani mafanikio yale. Sasa baada ya kuondoka, ule uvumilivu unakosekana. Ndio maana ukuta kwamba mtu ameolewa, amefunga kabisa pingu za maisha, lakini anatoka anaenda kuolewa na mtu mwingine, amekosa uvumilivu. Lakini pia kuna changamoto za magonjwa ambazo zinaweza zikatokea. Mtu kujikuta unashindwa kukosa uvumilivu, basi aidha unamsaliti mwenzako kutokana tu pengine labda ni mgonjwa kwa muda mrefu, ama pengine basi hali za kimaisha tu zimekuwa ovyo, unaamua kutoka na kuwa na maisha mengine. Kuhakikisha kwamba huyo mtu ana uvumilivu, ana uvumilivu ndani yake. Jambo la tano na la mwisho, awe ni mtu wa kusamehe. Hakikisha kwamba huyo mtu awe ni mtu wa kusamehe, awe ni mtu wa kusamehe. Watu wengi leo wamejikuta wanajuta kwa nini pengine wameingia kwenye mahusiano, kwa sababu pia wamekuwa kwenye mahusiano na watu ambao hawana ule moyo wa kuweza kusamehe. Yaani mtu ana uwezo wa kulishika jambo kwa muda mrefu bila kusamehe. Na hata kama anasema amesamehe, anapokosewa basi ni mtu wa kukumbushia mambo. Ni mtu wa kukumbushia mambo. Muda fulani ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi. Basi hakikisha kwamba huyu mtu ambaye una plani kumuoa, una plani kuolewa naye, basi awe ni mtu wa kusamehe. Awe ni mtu wa kusamehe, awe mtu wa kusamehe na kuachilia na kusahau kabisa. Lakini unapoolewa na mtu ambaye hana ile hali ya kusamehe, hii ni shida. Anakuwa ni mtu wa kukumbushia mambo. Lakini pia bila msamaha ni neno dogo sana, lakini ndio neno ambalo linadumisha mahusiano, ndio neno ambalo linadumisha ndoa, ndio neno ambalo linaleta kicheko kwa wanandoa, ndio neno ambalo linaleta furaha kwa wachumba. Bila kuwa na neno msamaha, ile hali ya kusameana hamwezi mkafika mahali popote. Lakini pale mnapotofautiana na neno hili msamaha likatumika, basi neno hili huondoa kila kitu kabisa. Hata kama ugomvi ulikuwa ni mkubwa, lakini ukakubali kushuka na kumwomba msamaha mwenzako, vitu huwa vinaisha na maisha yanaendelea. Haya ni mambo matano ya msingi sana ambayo ukiyazingatia katika kumpata mke ama katika kumpata mume, mimi naamini kabisa mtakuwa na ndoa yenye furaha tele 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 sana sana. Lakini pia mtaweza kufanya vitu vingi sana chini ya jua kwa sababu ya hivi vitu vitano ambavyo Utakuwa umevizingatia, ambavyo vitaleta furaha kwenye moyo wako, vitaleta kicheko kwenye moyo wako. Hakikisha mambo haya unayazingatia sana, kwa sababu pia ujue kama unaingia kwenye ndoa sio kufanya majaribio, unaingia kwenye ndoa kabisa kwa maana ya kwamba huyu ninayempata ndiye mpaka pale Bwana ambapo atanitoa, ama mpaka pale mipaka yangu ya mimi kuwa chini ya jua itakapokomea, basi huyu ndio mke ambaye nitaishi naye, ama huyu ndio mume ambaye nitaishi naye. Hakikisha haya mambo unayazingatia, kwa sababu haya mambo yatakufanya kuweza kuwa na ndoa iliyo bora na ndoa yenye furaha. Lakini pia mimi niongeze pia jambo jingine kwamba hakikisha kwamba huyo mtu awe na upendo. Hakikisha kwamba awe na upendo, awe na upendo wa kupenda ndugu, rafiki, jamaa na watu wengine wote ambao wanakuzunguka, kwa sababu pia mjue mtaanza wawili lakini hamtoishi wawili. Kuna watu wengine ambao watakuja kwenye maisha yenu ambayo mnayaanza. Mimi nikutakie uwe na siku njema, lakini hayo ndio mambo matano, na nimeweza kuongeza jambo la sita ambalo ni ya msingi ambao ukiyazingatia utakuwa na ndoa yako nzuri kabisa.